Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just to lean the family. Credit cards and the scammers. Getting no licks in the band.
Wapenzi wasikilizaji, wafuatiliaji na watazamaji wa kipindi cha Darasa la Mahusiano ndani ya chaneli yako pendwa ya Mtaani TV. Leo naomba nikuletee sababu za uhakika kuhusu mwanamke kumsaliti mpenzi wake. Kwa nini waga wanasaliti? Kwamba iwe isiwe, ukiwa ndani ya sababu hizi lazima usalitiwe. Tokea kuumbwa kwa dunia kidini na kihistoria, mwanamke amevunja rekodi kuwa kiumbe dhaifu na rahisi zaidi, hasa katika nyanja ya usaliti. Mtoto wa kiume azaliwapo na ukafikisha umri wa kubalehe, jambo na usia mkuu uambiwao na baba yako au kusikia tokea kwa wazee ni moja linaloitwa sana mkazo: usimwamini mwanamke. Kwa nini wazee wanakwambiaga hivi? Japo usemi kama huo kutokana na imani ya mtu husika. Hii ni kutokana na mtu huyo aliwahi kufanyiwa na mwanamke katika siku zake za nyuma. Na kwa namna nyingine, hatuwezi kusema kwa asilimia zote kwamba wanawake eti hawafai. Tukisema hivyo tutakuwa tunakosea, kwa sababu wao ndio ambao wametuleta hapa duniani ama sayari na ardhi tunayokanyaga. Lakini tukija katika makala haya tunaangalia sababu za mwanamke katika suala la kumsaliti mpenzi wake. Naomba nikupeleke sababu ya kwanza. Mwanamke huwa na mazoea ya kumzoea mtu kwa haraka zaidi. Ni rahisi sana kwa mwanamke kutengeneza uhusiano wa kihisia na mwingine kwa haraka. Hii inafanya kuwa rahisi kumzoea mwanaume na kumdhania hayo mazoea aliyoanzisha ni mapenzi, na mwisho wa siku mwanamke huyo hutokomea hafla. Na wanaume wengi huwaga wenyewe tunaitwa kujazwa. Mwisho wa siku najikita na kujua kwamba huyu ndio wangu, kumbe hali kwa watu wametaka kuzoea kirafiki na si kwa namna nyingine. Namba 2, wana uwezo wa kupenda mwanaume yoyote anaowaonyesha kuwajali na kuwapa msaada wa kihisia. Ni kweli kama unataka umuibe mpenzi wa mtu, muonyeshe kumjali na kumpa msaada wa kihisia. Akiwa na siku mbaya, jaribu kumtengeneza iwe nzuri na mpe msaada midogo midogo, naye atakupa kitanda cha kulalia. Ina maana kwamba mtu ambaye yupo ndani ya mahusiano, mpenzi wako akionyesha kujaliwa na kufurahishwa zaidi na mtu mwingine, kwamba ni rahisi wewe kukusaliti. Kwa hiyo ukiwa dhaifu katika kumfurahisha mpenzi wako na kumjali, wapo wenzako watakusaidia hizo kazi. Mwanamke, naingia namba 3. Mwanamke hupendelea kuendeleza kizazi. Kibiolojia wameumbwa hivyo kuwa hitajio la kuendeleza kizazi, hivyo hujikuta wanaangalia wanaume wengine wenye sifa nzuri zaidi ya kuimarisha kizazi kijacho. Bila kuchelewa ni kupeleka namba 4, ndio kwenye utamu zaidi, naomba nipendelee kufuatilia. Namba 4 wanasema kwamba wanawake huanguka kimapenzi kwa urahisi zaidi. Huangukia kwenye mapenzi kwa uharaka zaidi kwa yule ambaye atawaonyesha hisia za kuwataka. Wanaweza kuwa wanapenda kucheza michezo, kukuzungusha, ila mwisho wa siku hujikuta wana hisia fulani juu yako iwapo ukiwa king'ang'anizi na mbwembwe za kimahaba, huku ukiwaonyesha upo na upendo wa dhati kwao, basi inakuwa ni rahisi kuzama juu yako wewe kimapenzi na kumsaliti aliyekuwa naye. Namba 5, wanawake huwa ni wageuzi wa mambo. Hivi inamaanisha kwamba wanapenda wakiwa na mwanaume ni wambadili kwa jinsi watakavyo wao, yaani wenyewe wanasema kumficha kwa pani, umeona? Na ndio maana wengine wanatumia njia mbalimbali kuwapa limbwata na kila kitu. Wakishambadili wanaboreka na kuanza kutafuta mwingine, kwamba maybe ametaka amshindie ndani, amemwekea limbwata. Ina maana yule anakuwa ni kama zuzu kwake. Sasa baada hapo yeye anakuwa kashachukizwa naye tena kashamchoka. Ina maana anataka amtafute mwingine azibe ile nafasi, wakati yeye ndo aliyemharibu. Hii ni kutokana na nini? Unakuwa humpi haki tena ya kukuona ngavu kama awali, na wewe kutafuta mguu mwingine wa kumfanyia mabadiliko. Hakikisha asikuelewe Na mshtukize kwa mambo ya hapa na pale kumpoteza zaidi. Namba 6, wanawake wanapenda michezo ya kuigiza na umbea. Wanawake wanaboreka kirahisi sana na uhitaji uwape kipaumbele muda wote. Mwanaume anapoanza kupenda kupitiliza, yeye ndo anaanza kutokuwa na hamu tena ya hayo mapenzi. Ndo maana Waswahili husema usimwonyeshe mwanamke kama unampenda. Umeona? Namba 7, hawajielewi na kipi hisia zao zinataka. Naomba nirudie tena, hawajielewi ni kipi hisia zao zinataka. Yaani hawaelewi hisia zake zinataka nini. Na huwa hivi mara nyingi msichana anaweza kuwa anampenda mwanaume, ila mabadiliko ya hisia zao kama kupwa na kupwa kwa bahari, akawa kama saa nyingine anampenda na muda mwingine akawa hana shida naye na kumponda. Kwa hiyo akiongeza mwanaume mwingine kwenye hiyo hadithi, nadhani atakuwa na picha nzuri kwake. Anahisi kwamba nampenda kama simpendi, mneke kama cover au version au wenyewe wanasema kidumu. Mwanamke wanapenda kusifiwa, hii ni namba 8, na kuonyeshwa upendo, yani kupendwa. Mwanamke hujisahau akianza kusifiwa na kutongozwa kwa kuguswa. Mwanaume akianza kumtongoza mwanzo huhisia labda anamtania, umeona, na uhalisia unawezekana ukawa unaangukia kimapenzi kwa jamaa, hata kama jamaa anatania, inawezekana ukawa una bipu wenyewe wakapiga. Ni malize kama hivi, ni rahisi sana kumfanya msichana awe na mashaka na mpenzi wake. Jamaa mwingine anachotakiwa kukifanya ni kumwonyesha mapungufu mpenzi wake, kuongea vizuri, umeona, kumshika sehemu chache, na hapo kutamfanya msichana aanze kufikiria mpenzi wake si lolote si chochote, na huyu jamaa aliye naye ni Mungu wa mapenzi na anampenda kufa kupona. Hiki kipande cha mwisho nimekiweka sio kwa ajili ufanye hivi umsababishe mtu fulani amsaliti mpenzi wake, hapana, ila tu ni njia mojawapo ya kumnasa mwanamke na kumpagawisha. Na kama makala hii hapa imekupita kiundani zaidi, naomba urudi nyuma na tafuta video ambazo zinahusiana na hizi jina, jinsi ya kumuingiza chumbini mwanamke, jinsi ya kumfanya mwanamke akupende. Yaani kuna video nyingi na nyingi, naomba uziangalie na uzifuatilie zaidi. Asanteni, usisahau kusubscribe hapo chini na pia kulike, pia.